أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله kwa mara ya pili kwa Allah tabaraka wa taala kutukutanisha tena mahala hapa kwa madhumuni ya darsa zetu za kufundishana na kukumbushana mambo muhimu katika dini yetu na utekelezaji wa ibada kama vile alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku kama ya leo tunakuwapo katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih, kitabu ambacho Al-Hafidh Ad-Dimyati ametukusanyia aya na hadithi mbalimbali zenye kuraghibisha katika kufanya mambo ya kheri yatakayotupa radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya dunia, hal kadhalika maisha ya akhera tunakokwenda. Sote tunafahamu kwa maneno walioyasema wanawazuoni wetu kwamba mwanadamu umbile lake linakamilika katika tumbo la mama yake. Chochote ambacho atakuwa amekikosa wakati yuko katika tumbo la mama yake hatokuja kukipata akiwa katika hapa duniani. Hal kadhalika sote tunajua tusipotekeleza twaa za Mola wetu katika hapa duniani hakuna uwezekano wa kufanya ibada baada ya kuondoka hapa duniani. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ametufikisha hapa katika dunia, atuwezeshe kuyachuma yaliyo ya kheri tutakayoweza kwenda kunufaika nayo baada ya umauti wetu. Allahumma ya Rabbana wa ya Khaliqana ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Katika Al-Matjaru Rabih tuko ukingoni mwa kitabu chetu, lakini mlango tunaoendelea nao babu sifati dari thawabi, mlango maalum. Al-Imamu Dimyati ametukusanyia aya na hadithi mbalimbali zinazoelezea pepo na malipo aliyoyaandaa Mola wetu kuwaandalia wale watakaotekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake.
Katika Suratu Muhammad kwa mfano, Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambazo wameahidiwa wacha Mungu, wameahidiwa wenye kutekeleza amri zake na wenye kuyaepuka makatazo yake. Mfano sio ndio ule uhalisia wenyewe, ili kutusogeza kufikia kuona kwamba huko kuna neema. Allah anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun, ndani ya pepo hizo kuna mito. Bila shaka tunakuwa na mfano katika maisha yetu ya dunia. Mahala popote penye ardhi iliyo na mito na miti ya matunda huwa mingi. Kwa hivyo fiha anharun, iko mito, lakini mito yenyewe ya aina mbalimbali. Mimmain ghairi asinin, kuna mito ya maji, maji safi na salama, maji ambayo hayafikwi na siku yakawa yameharibika au yakawa yame expire au yakawa yana vidudu wenye kusababisha maradhi. Ni maji safi yaliyosafishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa anharun, ndani ya pepo hizo kuna mito min labanin, mito ya maziwa. Si maziwa ya kuwa kutakuwa na ng'ombe huko ambao watakuwa na mandama ili wawe wakikamwa na kuongeza maji. Huko kutakuwa na mto wa maziwa, na hili wala lisiingie shaka ndani ya moyo wako ukasema itakuwaje maziwa bila ya ng'ombe. Innama amruhu idha arada shay'an, kwamba jambo lake Allah lolote atakalolitaka, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kwa hivyo kutakuwa na mito ya maziwa, na mito ya maziwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaisifu kwa kusema lam yataghayyar ta'amuhu, maziwa haya yatakuwa ladha yake haikuharibika na wala ladha yake haitaharibika na wala hayataingiliwa na vimelea aina yoyote kuyafanya maziwa hayo yakose ubora. Lakini vile vile ndani ya pepo hizo kuna anharum min khamrin, iko mito ya vinywaji vile ambavyo Allah ameviita khamri. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu vileo, wanakuuliza kuhusu kamari. Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu vileo ameviharamisha hapa duniani, kwa sababu gani ameviharamisha vileo? Ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sababu ya kuharamisha vileo, anasema katika ile aya nyingine kwamba innama yuridu shaitana an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdhaa fil khamri wal maisir, hakika si vingine anataka Ibilisi laanatullahi alayhi an yuqi'a bainakum, Kuleta au kuanzisha au kutukisha baina yenu aladawata, anataka kuanzisha uadui, muwe mkichukiana, muwe maadui. Walbaghdhaa, anataka kuanzisha chuki baina yenu kwa kutumia njia gani? Fil khamri wal maisir, kupitia hii khamri na kamari, ili watu wawe wamoja, ili pasiwe na chuki. Mwenyezi Mungu ameharamisha ulevi, lakini siku ya Kiyama, huko akhera tunakokwenda, watu wa peponi, Allah anatuambia, anasema wanazaana, tutakuja kuondosha, wanazaana, tutakuja kuondosha baina ya watu wa peponi, min ghillin, kutakuwa hakuna mifundo, kutakuwa hakuna chuki, kutakuwa hakuna magomvi. Ikhwana, badala yake watakuwa ndugu. Kwa hivyo pombe hiyo aliyoiandaa Allah akhera tunakokwenda sio pombe kama pombe ya duniani inayowafanya wanywaji wake kuwa hawana nidhamu, inayowafanya wanywaji wake kuwa hawajitambui, inayowafanya wanywaji wake kuwa na magomvi na watu wengine. Kwa hivyo iko mito min khamrin, lakini ladhatin lisharibina, tam nzuri kwa wale watakaokunywa vinywaji hivyo. Hakutakuwa na pombe wakati mtu anakunywa awe anafumba macho kwa uchungu na kukereketa katika roho yake. Sio hivyo tu, wa anharu min asali musaffa, lakini iko mito ya asali, asali ambayo tayari imeshasafishwa, si kwa maana kwamba huko nako kutakuwa na nyuki, iwe tena kuna kutengeneza mizinga tena wakati wa kuchuja asali mafunza wakati mwingine yawe tumbukie umo umo. Katika asali ya peponi itakuwa ni asali iliyo katika mito, tena muswafa, wala hum fiha, lakini watapata ndani ya pepo hizo min kulli thamarati, watapata aina ya kila matunda. Sasa aya hii pamoja na kwamba Allah amezisifu neema alizowaandalia wacha Mungu huko akhera, alafu Mtume anatuambia fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Neema alizoziweka Allah peponi kwa hapa duniani mfano wake hakuna jicho lilipata kuona, wala hakuna sikio lililopata kusikia uhakika wa neema alizoziandaa Allah kwa watu wa peponi. Haya ambayo Allah ametusogezea ni njia tu ya kutusogeza tuone kwamba peponi tofauti kabisa na maisha haya ya duniani. Kwa hivyo alipotwambia asali, alipotwambia maji, alipotwambia maziwa, wa utubihi mutashabiha, watapewa vitu vinavyofanana na hizi asali zetu na haya maji yetu na haya matunda yetu. Tayib, sasa tuliendelea na darasa hilo, tukasimama katika wiki iliyopita katika hadithi ya 2091. Hadithi ya 2091, kidarja hadithi hiyo ni hadithi sahihi, rawahu al-Hakim, Ameirawi Imam Hakim. Hadithi inatokana na sahaba Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala, Abdallah ibn Abbas anasema, nakhalul jannati, mtende wa peponi. Nakhalul jannati, mtende wa peponi, judhuuha, kile kigogo cha mtende wenyewe, min zumurrudin, sio kigogo cha mti kama wa mtende unavyojua duniani. Kigogo chake kitakuwa cha maadini ya zumurrudi. Zumurrudi akhdara, ya rangi ya kibichi. Wakarabuha dhahabun ahmarun, vile vile karubuha, madoo ambayo yatakuwa yakitumika huko peponi, dhahabun ahmarun, ni dhahabu nyekundu. Wasaafuha tayib, afwa, wakarbuha, hili neno karbu linasomwa bitahariki, karbu. Wa huwa aslu saafi, ni asli ya lile kuti huku chini katika lile kozi, kuti kule linakokwenda usoni, huku nyuma katika kigogo cha mnazi huwa linatoka, tunaita ndiyo kozi lile. Sasa lile kozi lake huku chini ndio wa huwa aslu saafi alghiladhu alirad, gumugumu pana pana. Kwa hivyo anasema wakarbuha, na yale tuseme matawi yake makozi yake, dhahabun ahmarun, yatakuwa ya dhahabu nyekundu. Wasaafuha, yale makuti yenyewe, kiswatun li ahli aljanna, yatakuwa ndiyo mavazi ya watu wa peponi. Minha muqatta'atuhum wa hulaluhum, kutokana na haya makuti haya ambayo ndiyo tumesema minha, kutokana na hayo makuti hayo, muqatta'atuhum wa hulaluhum, vitu mbalimbali vitakatwa kutengenezewa mapambo yao. Yani kutokana na makuti hayo patatengenezwa mapambo ya watu wa peponi. Wathamaruha, na matunda ya hiyo mitende ya peponi, amthalul qilabi, tende moja ni sawa sawa na kiriba. Tende linakuwa kubwa. Kule katika safaru ya Isra na Miiraji, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasifu matunda haya akasema mfano wa hivyo viriba vya Hajara, mji huo. Kwa hivyo matunda yake tende moja litakuwa kubwa kweli kweli. Wadilau, na yale madoo yatakuwa yanatumika huko, ashaddu bayadhan minal labani, yatakuwa masafi meupe kuliko maziwa. Wa ahla minal asali, alafu yatakuwa matamu kuliko asali. Wa alyanu minazabadi, yatakuwa laini kuliko chizi. Laisa fiha ajamun, hakutakuwa na ugumu wowote, hakutakuwa na mti labda wenye kusababisha uzito na ugumu wowote. Dilau, yani yale kama madoo, kwa maana matawi yale makoja yanavyoning'inia yamefananishwa kama madoo vile unavyoshika.
Kwa hivyo wadilau ashaddu bayadhan min allabani, yatakuwa meupe sana kuliko maziwa. Wa ahla min alasali, yatakuwa matamu kuliko asali. Wa alyanu min azabadi, yatakuwa laini kuliko chizi. Laisa fiha ajamun, patakuwa hakuna ugumu wowote, ni vitu vitamu vitamu. Hizi zote ni neema, na ukiangalia tende hizi hazilingani kabisa na tende za duniani. Usije ukashangaa, hivi sio vitu vya duniani tena, hivi ni vitu vya akhera ambavyo Mwenyezi Mungu amewaandalia wale watakaoishi na maamrisho yake wakayaepuka makatazo yake. Rawahu Ibnu Abi Dunya wal Hakim wa qala sahihun ala sharti Muslim. Kwa hivyo hadithi bado zinaendelea kutufahamisha namna ya neema alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa wale watakaotekeleza amri zake. Kwa hivyo aya kama hizi na hadithi kama hizi zinaitwa aya na hadithi za targhib, kuwaraghibisha watu wajipinde na kujitahidi ili siku ya Kiyama wazipate neema hizi. Ndio Allah akatwambia, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, katika kufikia kupata neema hizi Waislamu wanatakiwa washindane kufanya twaa, washindane kuyaepuka makatazo, ndio watapata neema hizi. Neema hizi hazitatolewa kwa upendeleo. Neema hizi hatopewa mtu kwa sababu ni mtoto wa fulani. Tofauti na hapa duniani, anaweza akapewa ajira mtu ambaye hakuwa na sifa ya kupewa hiyo ajira kwa sababu tu ni mtoto wa fulani, na akakoseshwa ajira mtu ambaye cheti chake ni bora, kitawasaidia wananchi cheti kile kwa ilmu alionayo mwenye cheti kile, lakini asipewe kwa sababu tu ya kuwa hana mtu. Siku ya Kiyama mtu hatopelekwa na mtu katika kheri za Mwenyezi Mungu, bali atapelekwa kutokana na ubora wa cheti chake. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqul haumuqra'u, njooni muone matokeo yangu. Haumuqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radhiya. Huyu ndio atakayekuwa atakuwa na maisha bora, hatoangaliwa rangi yake wala hatoangaliwa kabila lake wala alikuwa mtoto wa nani. Lakini duniani kama tulivyosema, unapotaka kupewa ajira wakati mwingine unaweza ukaangaliwa kwanza, mtoto wa nani, umezaliwa eneo gani, wewe mwenyewe uko upande gani, kama si wewe wazazi wako je, wako upande gani? Yote hayo unaweza ukaangaliwa. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatoangalia umezaliwa upande gani. Tayib, hadithi yetu ya pili, wa anil Barra ibn Azib radhiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala. Sahaba huyu alikuwa anaitafsiri na kuelezea maana ya kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Insani aya ya 14, wadhullilat qutufuha tadhlila, wadhullilat qutufuha tadhlila Mwenyezi Mungu anasema watu wa peponi hawatapata tabu katika kupata mahitaji yao. Kwa nini? Mwenyezi Mungu atayadhalilisha matunda ya peponi, kila alipo mtu atachuma tunda analotaka, sio mpaka atoke kama tulivyo duniani aende akaangaike ili kulipata hitajio lake fulani. Sasa Albarra ibn Azibi qal, anasema katika aya hiyo, inna ahla aljannati, hakika ya watu wa peponi, ya akuluna min thimari aljanna, watakula matunda ya peponi. Na kwa kuwa imekuja min, tukiitafsiri min ya tabiidhi, kuna matunda yatakuwa ya kupendezesha mandhari. Tukiisema min ya bayani, watakula matunda yote ya peponi, hawatazuiliwa. Ni wewe kuitafsiri min. Ukiitafsiri min ya bayani kwamba Mwenyezi Mungu anatubainishia matunda yote ya peponi yatakuwa ruhusa kwetu sisi. Ukiitafsiri katika min kwa maana ya tabidhi, maana yake peponi kuna matunda mengine ya kupendezesha mazingira na mandhari, sio matunda ya kuliwa. Aya gani hiyo Allah subhana aliyosema kwamba kuna mti wa kukera? Qal, akasema yule bedui, asidiru, mkunazi. Umetajwa huu mkunazi ndani ya Qur'ani, na mkunazi una miba. Sasa inakuwaje ya Rasulallah? Fa inna lahu shaukan muudhia, mti huu una miba inaudhi. Qala Rasulullah sallama, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaisa Allahu yaqul, kwani Mungu hakusema fi sidiri makhdhudin, kwamba hawa watu wa peponi watakuwa katika mikunazi, lakini mikunazi ya aina yake. Hii mikunazi yenyewe Mungu hakusema tu mikunazi, kasema makhadhudin. Hili neno makhadhudi kwa maana ile sehemu ya kuota miba ile haikuota miba, yameota matunda ya kunazi, ndio fi sidiri makhadhudin. Suratul Waqia hiyo eh? Khadhada Allahu shaukahu, neno makhadhudi maana yake Mungu ameondoa miba ya mikunazi hiyo. Fajaala makana kulli shaukatin, akajaalia kila pale mahala pa kuota miba thamaratan, akaweka tunda. Fa innaha, hakika ya mkunazi huo, la tumbitu thamaran, hauoteshi tunda, hauzalishi tunda. Tafattaku athamaratu minha an 72 launan min taami ma fiha launun yushbihu al-akhara. Anasema fa innaha, hakika ya huo mkunazi sio la tumbitu, mkunazi huo utaotesha thamaran, tunda, ilo tunda lenyewe tafattaku athamaratu minha, yani linaotesha tunda moja kutokana na tunda hilo, yani tuseme kama panapasuka au panatokea, ndiyo tafattaku thamaratu, hutoka tunda minha, katika hilo tunda moja, anithnaini wa sabiina launan, linatoka tunda moja likiwa na rangi 72. Tunda moja lililotoka lililozaliwa linakuwa na rangi 72. Hata biriani ina nafuu, sawa. Tunda moja lina rangi 72 min taamin, za aina ya ladha, ma fiha launun, hakuna katika ladha hizo au rangi hizo, launun, rangi yoyote, Yushbihu al-akhara, inayofanana na nyingine. Yani tunda moja lina ladha zaidi ya 72, kwa maana ukila hapa pana tamu nyingine, ukila hapa pana ladha nyingine. Kila mahala penye rangi fulani na ladha yake ni tofauti na ladha ya sehemu nyingine. Tunda moja hilo la hiyo au la huo mkunazi wa peponi. Kwa hivyo Mungu kautaja mkunazi kweli, lakini huu mkunazi makhadhudin, tumefahamiana eh? Pamoja na uarabu wake huyu bwana, lakini hakujua neno makhadhudin. Kwa hivyo akafahamishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hata wewe kama aya hujaifahamu, kama hadithi hujaifahamu, usilazimishe kutaka kufahamu, bali wafate waliofahamu waweze kukufahamisha. Nilisahau, nataka nirudi nyuma kwa Salmanul Farisi. Alielekezwa na mwalimu wake, nenda kwa fulani, akaelekezwa na mwalimu wake, nenda kwa fulani. Nataka niwaambie siri, wallahi. Siku moja Shekhe Habibu rahmatullahi alaihi alinambia hivi, sasa hivi ninaona hapa Zanzibar tumebaki wawili. Alisema neno hilo, na hapa niko darasani na yeye ni marehemu, siwezi kumuongopea. Alinambia nahisi Shaarani tumebaki wawili. Ushafahamu, tumebaki wawili. Mimi tena nikauliza, tumebaki wawili vipi? Akanambia nimebaki mimi ninavyojihisi na Shekhe Amir Taju mdogo. Alipokufa Shekhe Amir Taju mdogo, akanambia Shaarani, nimebaki peke yangu. Ni maneno ya hakika hayo ninakwambia, yametoka katika kinywa cha shekhe, si kwa maana ya kujisifu, kwa maana ya kusomesha. Watu wanaweza wakawa na ilmu nyingi, lakini hawasomeshi. Waliopata kazi ilmu zao wameziweka katika makabati. Anatoka saa 1 asubuhi, akirudi saa 9 jioni, hana darsa. Tuna watu wengi waliokwenda kusoma nje, lakini ukiziangalia leo darsa Unguja ziko wapi? Alisema hivyo eh? Kwa hivyo nimeyachukulia yale maneno ya yule kiongozi wa dini aliyemwambia Salman, mimi ninajiona hapa Shamu tumebaki wawili. Alipokufa yeye akamwambia nenda kwa fulani. Alipokwenda kwa fulani akamwambia baada ya mimi hapa Shamu usihangaike, watakupotosha. Ondoka katika ardhi hii uende, kuna ardhi ina mitende mingi ya Madina. Mpaka anakuja kumfika Bwana Mtume Salman, kapitia changamoto nyingi sana katika kuitafuta la ilaha illa Allah. Salmanul Farisi eh? Tayib, tunaendelea. Wa kharaja ibn Abi Dunya, hadithi hii kwa daraja ni dhaifu, lakini fi fadaili al-a'mali biisnadihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, amesema Abdallah ibn Abbas, inna thamarata min thamari ljannati, tunda moja katika matunda ya peponi, tuluha, urefu wake, 12 dhiraan, lina urefu wa dhiraa 12, dhiraan laisa laha ajumun, tunda hilo mule ndani halina kigogo, ni ladha tupu, ni chakula kitupu, hamna kigogo, yani ni tunda lenye dhiraa hizo. Mwenyezi Mungu ameliandaa liwe tunda la kuliwa na watu wa peponi.
Kama ni embe halina kokwa.
Kama ni embe halina kokwa, ni tunda laini tamu nzuri.
Wale Waarabu wale toka huko asili yao wana utaalamu, sijui tuseme kumuoka yule mbuzi yule, wana uwezo wa kumchoma mbuzi akaiva akawa unammogoa tu namna hii, tamu kweli kweli, unammogoa mbuzi. Walikuwa na utaalamu huo, sawa eh? Ndio ile wajaa biijlin saminin, walipokuja wageni kwa Ibrahim akaingia nyumbani kwa ahali wake, alipotoka fajaa biijlin samin, kuwakaribisha wageni nyama ya ndama aliyochomwa katika sura hiyo. Tunakwenda pamoja. Wa kharaja aidan, vile vile katika hadithi nyingine aliyoitoa Ibn Abi Dunya biisnadihi anhu qal arrummanu, komamanga, min rummani ljannati, katika makomamanga ya peponi, yajtamiu haulaha, wanakusanyika pembekezoni mwa komamanga moja, basharun kathirun, watu wengi, yaakuluna minha, wanakula katika komamanga na wanatosheka na bado halijamaliza komamanga moja. Fa injara, ikiwa itampitia mtu, ala dhikri ahadihim, katika kukumbuka kwa mmoja wao, ikampitia, limempitia moyoni mwake embe, anakula komamanga lakini ikampitia nataka embe. Anakula tofaha lakini ikampitia nataka apple. Anakula apple ikampitia nataka pears. Hali kama hiyo ikampitia hivyo, anasema katika hadithi hii ikampitia hivyo, kinachofuata nini? Fa injara, ikiwa itapita, ala dhikri ahadihim, katika kumbukumbu ya mmoja wao, shay'un yuriduhu, kuna kitu anakitaka lakini pale ndiyo hakipo, wajadahu, kufumba na kufumbua, anakikuta kisha kuwepo kitu kile, fi maudhi'i yadihi, pale mahala anapoweka mkono wake, haithu ya akulu, kwa namna ambavyo vile pale anapokula. Si anakula hili komamanga, akaja akatamani shelisheli, akipeleka mkono ana kipande cha shelisheli, anakula shelisheli, akaja akatamani nilikuwa nataka juisi, anakuta pana glasi ya juisi. Yani vitu kama vinaji venyewe. Sawa, hizi zote ni neema, haya yote ni malipo, lakini malipo haya hayapatikani kwa kuyatamani tu, yanapatikana kwa kujipinda. Wale waja wema hawakoromi usiku kucha, wale waja wema huyaepuka makatazo ya Allah, wanajua duniani ni mahala pa kupita. Kwa hivyo tunachotakiwa, matunda haya na neema hizi tuzitafute tukiwa hapa duniani, ili tukazipate huko akhera tunakokwenda. Tunafahamiana eh? Wale watu wa tablighi, Mungu awape nguvu ya kutangaza dini yetu na kuifikisha sehemu mbalimbali. Huambizana wale, tuko tayari inshallah, tuko tayari eh? Insha Allah, tujitahidi. Mazingira magumu ya kufanya ibada, hili halikataliki. Mazingira magumu kutokana na taratibu za mamlaka zetu, mazingira magumu kutokana na utaratibu wa makazi zetu, mazingira magumu kutokana na mfumo wa biashara zetu, mazingira magumu kutokana na mfumo mzima wa maisha yetu ni mbovu.
Hakuna hata mfumo mmoja tunaoishi katika Uislamu ukienda kukopa ukapewe riba, sawa? Ndio iliyopo. Hakuna kukopeshwa bila ya riba, na ukikopeshwa bila ya riba husaidiwi, unanyonywa. Na ndio maana ukawaona wanaokopesha mikopo ya riba wanakuja na gari zao wakasimama hapo barabarani wakapiga kelele, wana migoma yao, alafu akakwambia njoni mkope, tuna mkopo riba. Mtu anayekopesha apigi kelele akakufata njoo unikope. Ukimwona mtu anatangaza njoo unikope, mwenye faida yeye. Nani anakwambia ukakope mikopo ya riba alafu utatoka? Hutoki. Yamhu Allahu riba, Mungu anafuta baraka katika maamala yoyote ambayo ndani yake kuna nini? Riba. Wa yurbi sadaqati. Lakini sisi sote humu tunaishi kwa maisha hayo ya miamala ya riba, mpaka mamalishe. Ukienda kunywa chai kachukua katika vikoba, ushafahamu? Yani msingi wa kupikia chai, si anauza chipsi, anauza njugu humo njiani, kakopeshwa mkopo wa riba. Maisha yote na ndoo ya njugu barabarani, hana anachokipata zaidi, mpaka lile deni lenyewe la njugu linakuja kupigwa mnada, hawezi kulipa. Kwa hivyo pamoja na yote hayo, tujitahidi kujisogeza kwa Allah. Kwa kweli ni ngumu kutokana na mazingira ya tamaduni na maisha yetu, shafahamu eh? Tujitahidi sana kujipeleka kwa Allah, lakini hali ni ngumu. Nani atakushika mkono kukupeleka katika twaa? Nani umfanye kigezo chako leo? Tayib. Wa kharaja aidha wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaakulu ahlul jannati, watu wa peponi watakula kwa nafasi. Wayashrabuna, watu wa peponi watakunywa kwa nafasi. Wala yatamakhatuna, lakini apati mtu mafua huko. Hakuna maradhi ya kuwa na mukhat, mafua, makamasi. Wala yataghawatuna, hakuna kwenda msala mkubwa. Wala yabuluna, wala hakuna kwenda msala mdogo. Hivi vyote ni karaha, tabu, lakini ndio mazingira ya kiduniani. Lakini hakuna kwenda msalani huko. Haya inakuwaje? Taamuhum dhalika, chakula chao watakachokula huko peponi kutoka kwake katika tumbo, jushaun karihil miski, itatoka tu hewa, hewa itatoka katika mwili wao, au tuseme jasho, watatoka jasho. Lile jasho lenyewe siye lile jasho la mpanda minazi. Umefahamu? Mpanda minazi akiroa, hata kama atakuwa yuko Dar es Salaam, si ndio kala suti? Akiwa mpanda minazi akimwagikiwa maji tu utajua huyu. Umefahamu? Sasa watakuwa wanatoka jasho kidogo, ndio kuondoka kwa kile chakula tumboni. Ushafahamu? Na jasho lenyewe litakuwa linanukia harfu ya miski, eh? Yulhamuna tasbiha, watu wa peponi watapewa ilhamu ya kumsabihi Mwenyezi Mungu. Sio kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa maana ya ibada, kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa maana ya taladhudhan. Watakuwa wakisema subhanallah walhamdulillah wala ila taladhudhan, watapewa ilhamu hiyo. Watakbir, watapewa ilhamu ya kuleta takbir, kama yulhamuna nafasa, kama watakavyokuwa wakipewa ilham ya kutoa pumzi na kupumua annafas. Rawahu Muslim. Wa an Zaid ibn Arqama radhiyallahu anhu qala Ata nabiya sallallahu alayhi wasallam rajulun min alyahudi, Bwana Mtume alijiliwa siku moja na kijana mmoja katika Mayahudi. Na Mayahudi wanapokuja mara nyingi huwa wanakuja kuleta hoja na dalili kama za kutaka kumhemeza na kumshinda Bwana Mtume. Kwa hivyo alikuja faqala, ya Abal Qasim, ewe baba yake Qasim, kwa maana ya Nabii Muhammad, anta tazam, wewe unadai, unaona eh? Anta tazam, wewe unadai anna ahla aljannati, kuna wengine imeandikwa ahla aljanni, ahla aljannati, kwamba wewe unadai watu wa peponi, ya akuluna, watakula, wayasharabuna, na watakunywa. Sawa eh? Unadai hivyo. Wayakulu li ashabihi, lakini huyu Myahudi alikuwa anasema kuambia watu wake, in aqarra li biha, ikiwa atakubali kwamba watu wa peponi wanakula na wanakunywa, khasamtuhu, hapo nitapambana naye, nitamwambia wakila na kunywa. Ehe, we umesema peponi ni raha tupu, watu hawendi msalani, sasa itakuwaje vyakula watakavyokula na kunywa? Nitamshika hapo. Ushafahamu? Ikiwa atakiri watu wa peponi wanakula na kunywa, anawambia watu wake Myahudi, in aqarra li biha khasamtuhu. Faqala Rasulullahi, Mtume akamjibu yule Myahudi, bala, kwa nini wasile na kunywa? Watakula watakunywa. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na muapia Mola ambaye nafsi ya Muhammadi iko katika mamlaka yake, inna ahadahumu, hakika ya mmoja wa watu wa peponi, la yu'ta quwwata mi'ata rajulin, atapewa nguvu za watu 100 fil mat'ami, katika kula. Anaapa Bwana Mtume katika hadithi hii, pamoja na kwamba ni hadithi dhaifu, lakini anaapa atapewa mmoja wao nguvu za watu 100 kula, walmashrabi, na nguvu za watu 100 kunywa, washahawati, atapewa nguvu za watu 100 za matamanio, waljimai, na atapewa nguvu za kuingilia wanawake 100 kwa wakati mmoja. Atapewa nguvu za watu 100 za kuingilia, ndo zitakuwa zake. Tumefahamiana? Nilimsikia rafiki yangu Nyundo asema wale wanaouza madawa wakija msikitini wakaomba ruhusa, basi wanakubaliwa. Sasa muuza madawa anaanza kutangaza pale mlangoni, ehe, aliyekuwa kwamba huko mambo mabovu, nyumbani anageukia pembeni ya kitanda analia, wenye haki zao wanataka kuhudumiwa, mtu ameshindwa kuhudumiwa, dawa hii hapa hii. Eti Nyundo anajua kuchekesha, Mungu amrehemu, anasemaje? Anatoka imamu kwanza kumfata muuza dawa, wewe vipi? Mimi si ndo nilokupa idhini wewe ya kuuza dawa hapa? Kwanza dawa hiyo nipe mimi. Anasema mtizame imamu, eti hapa, eti imamu, kumbe nyumbani kwake uimamu unamshinda. Ya Rabbi irhamhu wajma'na ma'ahu fi dari karamatika wa mustaqarri rahmatika ma'a ibadika salihin wa hizbika almuflihin. Allahumma fa'al bina wa bihim Allahumma fa'al bina wa bihim fi dini wa dunya wal akhirah ma anta lahu ahl wala taf'al bina ma nahnu lahu innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Rafiki yetu Nyundo tukakutane naye peponi insha Allah kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Kafanya kazi kubwa kwa kiwango alichojaaliwa na Mola wake. Na ukitaka kujua kafanya kazi kubwa, siku ya maziko yake kama ulihudhuria, Ulijua kwamba watu walimfahamu. Shafahamu eh? Kuna wakubwa wenye mailmu hawajapata maziko. Rafiki yetu Hussein Hassan Nyundo, Mungu amrehemu. Tumefahamiana. Tayib, faqala lahu lyahudiyu, yule Myahudi akamuuliza Bwana Mtume, fa inna alladhi yaakulu wa yashrabu, hakika ya mtu ambaye anakula na kunywa, takunu lahu lhaja, lazima awe na haja huyu ende msalani. Vipi hapo? Faqala lahu Rasulullahi, Mtume sallama akamwambia yule Myahudi, hajatuhum araqun, haja yao huko ni jasho, yafidhu min juludihim, lile jasho litakuwa likibubujika kutoka katika ngozi zao, mithlul miski, mfano wa miski namna linavyonukia. Fa idha albatnu qad dhamura, ukitahamaki tumbo linakuwa lishapungua kile chakula kilichokuwepo, anahitaji ale chakula kingine. Kwa hivyo hakuna kwenda msalani huko. Tumefahamiana. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu yarfa'uhu ila nabii, hadithi yake hii Anas anainyanyua mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika lugha ya mustalahul hadithi, kwa maana hadithi hii ni marfuu, sio mauqufu, ni marfuu. Ila nabii sallama qala inna asfala ahli ljannati, watu wa daraja ya chini ndio huko kapa duniani tungesema labda walalahoi, walalahoi wa peponi. Ahlal jannati ajmaina, wote. Inna asfala ahli ljanna ajmaina, wote. Man yaqumu ala ra'si asharati alafi, man yaqumu ala ra'sihi, ni yule mtu ambaye watasimama juu ya kichwa chake, kwa maana ya kumuhudumia. Asharatu alafi khadimin, watasimama watumishi 1000 wa kumuhudumia. Huyo ndiyo mtu wa mwisho katika watu wa daraja ya chini peponi. Sawa. Idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira, Huko kuna ufalme mwingine kabisa, kuna mamlaka mengine kabisa, kuna watumishi maisha yao yote wildana mukhalladun, ni vijana tu, wao ni watumishi, amewaandaa Mwenyezi Mungu huko peponi kututumikia sisi katika pepo zake. Tunafahamiana. Maa kulli khadimin, kila mtumishi mmoja, safhatani, atakuwa na sahani mbili, wahidatin, moja min fiddatin wa wahidatin min dhahabin, na nyingine ni ya dhahabu. Fi kulli safhatin, katika kila ile sahani, launun, ziko rangi, laisa fil ukhra mithluhu, hapana katika ile rangi nyingine mfano wake. Yani ile sahani ile ina rangi tofauti tofauti, na rangi ya hapa ya chakula chake ladha yake tofauti na rangi hapa na ladha yake. Shafahamu eh? Ehe, maisha yatakuwa hivyo. Ya akulu min akhirihi, mtu atakula kutokea mwisho wake, kama ya akulu min awwalihi, kama atakavyokula mwanzo wake. Yajidu li akhirihi, atapata mwisho wa ile sahani, minaladhati, kutokana na utamu wa taam, na ladha, ma la yajidu li awwalihi, sio ladha aliyopata mwanzo wa ile sahani. Yani ukila huku ukifika mwisho wa sahani tofauti ladha ya huku na ladha ya huku. Ukienda katika rangi nyingine kuna ladha nyingine ya utamu mwingine. Tumesema haya usiatie katika akili yako Ukaanza kujisumbua itakuwaje? Wewe muombe Mwenyezi Mungu, jipinde na wewe akakulishe vyakula vya peponi. Sawa eh? Vipi itakuwa ni Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine katika hizi hoteli kubwa kubwa ukienda au hata hivi videge tunavyopanda sie vidogo vidogo, ukipewa vile visahani vyao vya chakula, kidude chenyewe kidogo kile kisahani cha katika ndege ushapigwa. Umefahamu bwana? Lakini umomo mna nyama, umomo sijui mna mboga, umomo sijui mna kidude gani, umomo kidude chenyewe kiduchu. Wewe ushatoa madola huko ya safari. Hey. Sai. Alafu nsisahau tunatangaza nafasi za hija katika taasisi yake Maalim Shahrani. Nione nitakuelekeza. Tunakwenda na mahujaji na Al-Huda. Sawa? Mwalimu, nimetangaza biashara katika nani yako, utanisamehe. Tayib, tunakwenda ma la yajidu li awwalihi thumma yakunu dhalika rashha miskin wa jashai miskin, kisha itakuwa kutoka kwake chakula hicho rashha miskin wa jashai miskin, ni ile harfu harfu ya miski na jasho jasho, ndio itakuwa khalas, unakula tena. La yabuluna, watu wa peponi hawatakwenda haja ndogo, wala yataghawatuna, wala hawatakwenda haja kubwa, wala yatamakhatuna, hakutakuwa na makohozi, mafua. Ushafahamu korona mwisho wake hapa hapa eh? Na Mungu anasema hizi korona watu hawajataka kuzifahamu. Aliposema katika sura gani? Ar-Rum, dhahara alfasadu fil barri wal bahari bima kasabati aidi nnasi, alafu akasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu. Mungu anapoleta makorona, Mungu anapoleta kwamba viazi vidogo havikuzaa mwaka huu, Mungu anapoleta mvua haziji kwa utaratibu wake. Kwa nini samaki wamehama bahari ya Zanzibar? Mtu anatoka hapa mpaka Pemba, anatoka Pemba mpaka Tanga, bado anakwenda zake mpaka Mtwara, anakaribia visiwa vya Komoro, akija na samaki watatu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahari bima kasabati aidi nnasi, watu tunafanya mabaya, ndio maana matokeo yake haya tunayoyaona. Sawa eh? Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Liyudhiqahum, Mungu anataka awaonjeshe hapa hapa duniani baadhi alladhi amilu, baadhi ya malipo ya yale mabovu walioyafanya. Sawa eh? Alafu akaendelea akasema la'allahum yarjiun, huenda inapokuja korona watu wakatanabahi, korona tumeisababisha wenyewe, turudi katika twaa ya Mungu. Lakini Allahu akbaru, ndiyo kwanza likiondoka balaa hili linakuja balaa jengine, haturudi nyuma. Niliwaambia wenzangu, usije ukafikiri maisha hapa yalipofika na maaswi na uchafu uliozagaa katika nchi zetu hizi duniani, ukafikiri utarudi mchele wakati wa salmini 200. Hiyo ondoa kabisa katika akili yako. Shafahamu? Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, kinachoendelea ni adabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa baadhi ya mabaya tuliyoyafanya. Kwa nini Mungu unatufanyia hivyo? Mungu anasema la'allahum yarjiun, huenda hawa watu wakakaa wakatafakari, wakasema tumekosea, turudi nyuma, tuifate njia ya Allah. Lakini leo nani anayeweza akasema jamani, tumekosea kwa ujumla wetu kama taifa, turudi hapa? Utampata huyo? Tumalizie. Tayib, Wa kharaja ibn Abi Dunya wal Bazzar an ibn Abdillah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, anasema Bwana Mtume, innaka latandhuru ila at-tayri fil janna, wewe ukiingia peponi utakuwa unamuangalia ndege peponi. Sasa ukimuangalia yule ndege fatashtahi, utamtamani umle. Yule ndege si anarukaruka mle ndani, unafahamu eh? Ukimwangalia, huyu napenda nimtafune huyu. Fatashtahihi, basi fataji umashwiya baina yadaika, ukitahamaki kaja katika sahani yule yule kashachomwa tayari, yuko mbele yako, unangojewa ule. Sawa eh? Ehe. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Hadithi yetu ya mwisho, kharaja ibn Abi Dunya aidha biisnadihi, kwa sanadi yake, an Maimuna radhiyallahu anha annaha sami'at an-nabiyya. Maimuna ni katika mama zetu wake wa Bwana Mtume, amemsikia Mtume yaqul inna ar-rajula la yashtahi at-tayra fil janna, mtu atamtamani ndege peponi. Fayajiu, atakuja mithla al-bukhti, bukhti, mfano kama labda tuseme samaki, atakuja tayari kashaandaliwa tu kwa ufupi, hata yaka ala khiwanihi, mpaka anakuja kukaa katika meza yake. Lam yusibuhu dukhanun, hana hata moshi na kashatengenezwa yuko vizuri. Shafahamu eh? Sio kababuliwa babuliwa tu ananuka moshi. Anakuja yuko vizuri, yuko safi, yule wa kuvumbika tunayemsemaga. Mbatata umo umo, keroti umo umo, vitunguu umo umo, ushafahamu eh? Alafu anashonwa kidogo kule nyuma, anaokwa yule, anachomwa yule, sio kwa mafuta tukapata mapresha huko. Raha kweli kweli, raha kweli kweli. Fayaakulu minhu hatta yashba, anakula, akishakula thumma yatiru, kama ashashiba anarudi tena kuwa mzima, huyo anaenda zake ndege. Inakuwaje? Usiniulize mimi. Allahumma ya rabbana wa ya maulana wa ya khaliqana nas'aluka birahmatika ya Allah ridhaka wal janna. Nas'aluka ya Allah birahmatika ridhaka wal janna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna. Allahumma adkhilna aljannata min ghairi sabiqati al'adhabi. Allahumma adkhilna aljannata bighairi sabiqati al'adhabi wa adkhil aba'ana wa adkhil ummahatina wa adkhil ajdadana wa jaddatina wa adkhil ahlana wa auladana wa adkhil jami'a almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati birahmatika alwasi'a ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.